Yenu kwa ajili ya
Makofi kabisa. Kama unampenda Yesu, pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya! Bwana asifiwe. Ni furaha. Wengi sasa hivi wako mochwari huko wamelala, wako mahututi kabisa. Hata ukisema inua mikono yako hawezi, ameganda kwenye friji. Sasa wewe ambaye ni mzima, yaani ni kujimaliza. Wanasema sadaka ya kujimaliza, si ndio? Hebu wewe ujimalize kwa kufurahia Bwana, kuingia nyumbani mwa Bwana ni kuongeza siku. Wanaambiaga miguu tembea, tembea, ukikutana nakimbia huku naanguka leo, lakini Mungu ameniponya. Haleluya! Daktari wangu amenifuatilia, nimepona kwa jina la Shetani anaweza akakufanya. Siku moja nilisikia ushuhuda wa Rwehabura akasema, jamani, mtu aliniletea kiatu ukiweka kwenye mguu, yaani akakuta kiatu kile alichokileta wiki hii mguu umevimba. Akasema jamani, akikiona kiatu kile kizuri, akasema mguu utakubali kuvaa kiatu. Shetani, yaani mguu huu lazima utavaa nini? Kiatu. Akasema kiatu kikaingia tayari. Haleluya! Sasa shetani anatuvunja miguu. Leo nikaenda nikaangalia viatu kuanzia huko mpaka juu, nikasema jamani, mimi leo nitavaa kiatu kwa jina la Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Shetani anaweza kabisa akakuweka mahali, yaani usitoke. Leo nikasema mguu utavaa kiatu kwa jina la Bwana. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda kuangalia neno la Mungu wapendwa. Asubuhi amehubiri kuhusu alipofika kwenye Roho, alivyoanza kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nikasema asante, jina la Bwana libarikiwe, ndivyo Mungu alivyotaka iwe. Kwa hiyo nafikiri nitafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukaandika utaongezeka viwango kama utakuwa na Roho Mtakatifu. Utaongezeka viwango kama utakuwa na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, Mungu wa mbinguni, mimi ni nani? Mimi ni nani, Mungu wa majeshi, ili nisimame mbele ya kanisa katika madhabahu? Mimi ni nani? Asante kwa kibali ambacho umenipa. Nashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako, najikabidhi mikononi mwako mbele ya watumishi wako ambayo umewaketisha. Tupe masikio Bwana, tusikie kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunahitaji Roho Mtakatifu ukahusike, ukatufundishe. Ni katika jina la Yesu Kuhusu habari ya Roho Mtakatifu, mimi nitafundisha asubuhi, amefundisha na mimi nitafundisha, maana Roho Mtakatifu anaweza kagawa anavyojua mwenyewe, maana yeye anafahamu, anajua. Lakini tujifunze kwa habari ya Roho Mtakatifu. Luka 24:49. Yesu.
24 mstari wa 49 nasema, na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ehe. Rudia hapo.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Sasa mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki.
Endelea.
Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni. Wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
Amina, amina. Kipindi Yesu na wanafunzi wake hapa tunaona tayari yuko katika Roho, anaongea mambo ya rohoni kuhusu habari ya ufalme, kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Anamalizia kazi hapa, anamaliza kazi. Sasa kama anamaliza kazi, atawaachaje hawa watu ambao wanaishi kwenye ulimwengu huu, ambaye wanaishi wanakutana na watu mbalimbali, wanakutana na watu hawajui chochote, wanaishi kwenye ulimwengu huu, wanaabudu miungu, wanaabudu wanavyotaka, lakini Yesu anamaliza kazi, anawaambia ana kitu cha kusema kuhusu habari ya kanisa, kuhusu habari ya wanafunzi. Akasema, tazama, naomba rudie pale, kuna kitu.
Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
Amina. Hapo waletea ahadi, yaani kuna vitu Yesu anataka ondoke, lakini Yesu anataka viache. Yesu anamaliza kazi, lakini kuonyesha hawa watoto wangu, hawa wanangu, hawa washirika wangu, hawa ambayo, yaani tawachache ulimwengu ambao una shida, una matatizo, itakuwaje
Ngojee ahadi ya Baba ambayo mliisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amina. Bwana anaongea katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu habari za Roho Mtakatifu. Habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu walikuwa wanasikia kanisa hapa wanauliza maswali. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ana sifa kama za Mungu. Ni Mungu. Roho Mtakatifu ana sifa kama Mungu. Na ni Mungu. Ana vyeo ya kimungu. Kama Mungu ana vyeo, basi na Roho Mtakatifu ana vyeo vya kimungu. Tunaona Yesu hapa anasisitiza, anawaambia wanafunzi, lakini tukaona wanafunzi wengine walikuwa na mtazamo mwingine. Yesu anawaambia kuhusu habari za Roho, wengine tunaona wako mwilini kabisa. Wanasema jamani, huu ndio wakati. Wanawaza mambo ya mwilini. Huu ndio wakati wa kurudishiwa ufalme taifa la Israeli. Inakuwaje? Yani wanawaza mambo ya duniani. Yaani ukisoma point pale jinsi Yesu alivyo wajibu, unaona kuna kitu. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuwa rohoni ni kuliko chochote kile. Kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni zaidi ya chochote. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia na atasema msitoke. Mstari wa 8 anasema msitoke, msiondoke, muhakikishe mumekuwa na nguvu, mumekuwa mmejazwa na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtakapoondoka, mtakaponishuhudia, hapo ndipo. Maana alijua kama wataondoka, wanafunzi wanajulikana kwamba hao ni wanafunzi wa Yesu, wanajulikana wakiondoka, yani kwa akili yao wakiondoka bila nguvu ya Mungu, wakiondoka bila uwezo wa Mungu, watakutana na majanga, watakutana na maadui, watakutana na wauaji, na sio rahisi kushinda. Haleluya, Bwana asifiwe. Sio rahisi kushinda, sio rahisi kuwa na hekima, sio rahisi kuwa na akili njema, sio kuwa rahisi na ufahamu, sio rahisi. Msiondoke, muwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtakapotoka, Itakuwaje? Itakuwaje? Mtakataliwa, mtakataliwa, mtabezwa, mtachukiwa. Itakuwaje kama huna nguvu za Roho Mtakatifu? Itakuwaje kwa kipindi ambacho tunakiona, kwa kipindi ambacho kinakuja mbele yako, utakuwaje sasa? Lakini anasema musiondoke, musiondoke, lazima muwe na nguvu ya Mungu, lazima mjazwe. Hapo ndipo mtaenda kuhubiri, hapo ndipo wakina Stefano ndio maana walipigwa kwa mawe, alafu wakawaambia, wakasimama wakamwambia Mungu, akamwambia wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Roho Mtakatifu. Ni siku za mbaya, ni siku za hatari, ni siku za udanganyifu, ni siku za usanii. Sasa ni siku ambayo yani watu wanakufanyia usanii hivi hivi, anasema mimi ndiye, kumbe si. Tunaelewana wapendwa wangu? Bwana asifiwe. Anasema ndiye, kumbe siye. Biblia inasema mtawajuaje? Alex akasema tutawajuaje? Lakini Biblia imesema wazi, Biblia inasema mtawatambua kwa matendo yao. Wala yani Roho Mtakatifu, yani nampenda Roho Mtakatifu mimi, wala yani ukiwa na Roho Mtakatifu, yani yote utayaona, yani hata mtu utamuelewa, utamjua, utafahamu huyu anacheza na akili yangu, huyu unajua huyu ni msanii, ananifanyia usanii, utajua huyu bado anahitaji msaada, huyu anahitaji msaada, huyu hapana, si akili yake, huyu sio akili yake, anahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Lakini huyu ni mjanja, huyu ni mjanja. Yaani Roho Mtakatifu atakusaidia, atakusaidia, atakuelekeza, yani atafanya mambo yote, kwa sababu Roho Mtakatifu leo hii ndiye anayelilinda kanisa. Mungu alishamaliza, alifanya uumbaji vipindi vitatu. Mungu alifanya uumbaji, Yesu akaja kumwokoa mwanadamu. Haleluya. Yesu akaja kumwaga damu yake pale msalabani. Leo hii ni zamu ya Roho Mtakatifu. Wanashirikiana na Yesu mwenyewe. Yesu anakasirika, anasema jamani, shoka imewekwa, shoka imewekwa kwenye mti. Hawa watu, hili kanisa mbona Na wake wa nani? Wa Ibrahimu. Wakati anamchukua yule nani? Mke mdogo nani? Aje. Hajamuomba. Hajamwambia kwamba Mungu Bwana, hapa inakuaje? Hapa Mungu inakuaje? Yaani huyu mke nimchukue kweli? Huyu mwanamke ananishindilia, ananishawishi niwe na niweze kuzaa mtoto, lakini inakuwaje? Yaani Ibrahimu akamchukua yule mwanamke bila hata kuomba, bila kuuliza. Bora ukiomba unaweza ukajitetea, unasema jamani, mbona nilikuomba Mungu lakini ilikuwaje? Unajua ukimuomba Mungu kwenye shida, kwenye hitaji yako, ukimuomba Mungu, yani una uwezo. Mungu nilikwambia, baadaye kama ni tatizo linakuja, mbona nilikwambia, mbona nilikuomba, mbona nilikushirikisha? Mungu hapa imekuwaje? Imekuwaje? Yani Mungu hawezi, yani atanyamaza. Sijui sasa kesi hiyo sijui itakuwaje kwa Mungu. Lakini Mungu akamwambia, tunaona, namwambia Ibrahimu, anasema, hujaniambia chochote. Ulimsikiliza mke wako, nenda kaelewane na huyo uliyesikilizana naye, uliyeelewana naye, nenda, sinitabishe mimi. Kwa habari ya Roho Mtakatifu, wana wa Mungu tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili atusaidie kwenye changamoto, ili atusaidie, atuelekeze, ili atusaidie tusikate tamaa tunapoingia kwenye magumu, kwenye majaribu, kwenye changamoto. Roho Mtakatifu yeye anakuambia songa mbele, hebu mtumikie Mungu, usikate tamaa. Yani yes, yani unaona kama Yesu anarudi leo, unaona kama anarudi kesho. Yani Roho Mtakatifu anakuambia hey, yani wewe chunga sana, Yesu anaweza kaja. Kumbe wakati unakwenda huku unaendelea kumtumikia Bwana. Apewe sifa. Haleluya. Mimi nimepita katika changamoto, lakini sikujuta. Mnajua sikujuta? Sikuwahi kujuta. Katika changamoto zangu mimi sikuwahi kujuta. Kukosa chakula mimi niliona si kitu. Kukosa nguo ya kuvaa mimi niliona sawasawa. Watoto wangu bila kwenda shule niliona sawa. Nilijua kwamba yani Mungu utasimama, utasimama. Mimi sijali, ninaondoka naenda maporini kukata mikaa. Eti nije nunua kiwanja cha kanisa. Mungu alikuwa ananifundisha. Wewe unaenda huko Mwanarumango, sio Mwanarumango kule. Nakutana na manyoka. Hivi ni nani hapa? Nani mwenye ushuhuda? Jackie. Jackie. Weka mkono wako juu. Fanya. Jackie. Mapori makubwa. Unatembea, unakutana na manyani, unaweka unga hapa. Yaani ukiwa na roho, ninazungumzia habari ya kuwa na nguvu nyingine tofauti kama unavyofikiria. Yaani unaweza, mtu hawezi kufanya mchezo mbele yako, maana chochote kinapoanza, yani unasikia nguvu ya Mungu, yani ni mara moja Mungu anakugeuza kuwa kitu kingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Rafiki ni nyani, ni tembo, ni majoka makubwa. Kuna sehemu ya kwenda kutafuta maji, lakini sikujuta. Lakini mchungaji wangu alikuwepo bado Masaru, anasema hivi wewe jamani, iwe wewe namna gani? Hivi wewe unaenda? Anasema naenda.
Atakumaliza. Unasema mchungaji wangu, mchungaji wenu anaiasa, akamsimamisha sijui wapi. Mama Eliza simama hapo. Akasema mchungaji wenu yuko wapi? Mchungaji ameenda porini kata mkaa. Yule mchungaji yule ameasi. Ameasi. Amemwacha Mungu. Mailiza, mwambie unazungumza habari gani? Wao wanarudi kwetu. Wanamjua mchungaji wangu. Wanamfahamu. Kampiga, kamwambia unaniambia habari gani? Kampiga. Mzee wa kanisa ambaye alikuwa ni mpole. Kamwambia huwezi kuniambia chochote. Toka na nikuone tena. Yule mama nilivyorudi tu akaja kuniambia, nilikutana na mzee wako wa kanisa. Hata mimi wakati nimekuwa wala hajaniambia chochote. Hajaniambia kusema nilikutana na mtu akafanya hivi. Ila yeye anajihami. Mungu ni wa ajabu. Biblia inasema ishara na miujiza itaambatana na wale wanaoliamini jina la Bwana. Kwa wakati ukifika, Mungu atafanya. Tunaenda najitoa kafara na Baba Keti. Baba Keti anasema tutakufa mchungaji. Ameacha familia, ameacha watoto. Roho Mtakatifu ukiwa naye, yaani uogopi chochote. Wachawi wanayefukuzwa hata kwa jina la Yesu tunawapiga kwa moto, kwa namna, yaani kumbe tunawasukumia kwenye mapori, wanaenda kuishi kwenye miti mikubwa. Usiku mumelala, kwanza kuna kulala, wakanijengea kitanda cha hivi, wakaniwekea na ngazi kwenye mti mkubwa. Wala mchungaji, sasa utakuwa unapanda wewe, unalala huko juu, wenyewe wanalala chini. Wakati wananijengea hicho kitanda, nimelala usiku, nikasikia kitu kinanikandamiza. Nasikia kitu, nimelala pale chini, ninasikia kitu kinanikandamiza, kitu cha ajabu kinanikandamiza, hicho kinanipita, hicho kinanipita, kinanipita, kinanipita. Ni joka likubwa hilo. Kwenye miti unakuta miti inakatika ka ka. Mungu atusaidie. Habari ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Siku nyingine tumemwambia yule kijana wetu, amka bwana, twende kata miti. Nimechoka mchungaji, utaniua mimi, nimechoka, siwezi mimi. Haya, tukaondoka, tukamwacha amelala. Kumbe si tuko huko. Vijana wangu wakasema, mchungaji, maji ya kunywa. Kasema ngoja niende. Nikachukua lipanga langu nikatembea kwenye mapori. Jaki anayajua yale mapori Ninafika namkuta Rafa amen, aling'ang'ana, mama, jamani, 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 nimepona, nimepona, nimepona. Umepona nini? Angalia yule nyoka alivyofanya hivi, alivyomzingira, alivyomzingira. Haleluya! Ukiwa na Yesu, ukiwa na Roho Mtakatifu, wala hutaogopa, wala hutatishwa na chochote. Eti mchawi, mchawi ni kitu gani jamani? Acha aingie kwenye mitandao yako aone, acha ajiingize kwenye mitandao, acha aingie kwenye mitandao. Wachawi. Yule kijana anasema jamani, angalia, angalia nyoka si kumbe ni yule, kumbe ningekutana naye uso kwa uso na mwana anakata miti, miti inalaliana. Yaani anasema nimelala. Anasema wakati nimelala ninaambiwa amka. Anasema amka, amka, kuna hatari. Anasema nafanya hivi, anakutana na yule nyoka hivi, wanaangalia, maana amelala chara, anakutana na yule nyoka, anamwangalia hivi. Kwani ajabu sana. Sasa mimi wakati nakuja naimba, naimba sifa, naimba. Yule nyoka alivyosikia, sielewi ni Mungu wa namna gani. Mara pale tulijenga madhabahu. Ndio akasema nikaona hili na hili linazunguka, linazunguka, linazunguka. Mungu, tulikutana na mambo ya ajabu. Alafu bado yani Mungu anatamani akufundishe mambo fulani, wewe hutaki. Mungu anataka akupe elimu. Unaenda kutafuta maji ya kunywa, unakuta tembo. Maji ambapo unaenda kunywa maji ni maji ambayo tembo wako humo, wanayachafua, wanayavuruga. Tembo mpaka anywe maji lazima ayavuruga, ayavuruge kuondoa eti vyura. Kwa hiyo sisi unaenda unaangalia, unakuta huna hata pa kuchukua maji ya kunywa. Mungu, Biblia inasema kinyonge, Roho Mtakatifu akiwa ndani, nakwambia hakuna chochote. Ukikasirika, ukikasirika ni hatari kubwa. Mungu anasema nani amemfanya mtumishi wangu? Na mimi huwa ndio maana sipendi. Sasa hivi na uwezo wa kujicontrol. Ninajua hii ni nguvu, ni nguvu ya namna gani. Juzi tuliondoka kwenda sehemu moja Vikindu. Tuliondoka Masika, tukachukua pikipiki tukaenda. Ulimwengu sasa umeharibika. Ni wewe ambaye una Mungu, ni wewe ambaye unahitaji kutembea katika Mungu, kuishi katika Mungu, tena viwango ambavyo yani hata shetani ajue. Sasa tumechukua pikipiki pale, tumeenda, yani tumesimama tu hivi, tukakutana watu yani wanatusubiri. Ujue mtandao wa shetani, ana mitambo, ana mtandao, ana kamera, anaona Itakuwa wewe. Alimuona Danieli wakati ameingia kwenye maombi ya siku 21. Akaja mkuu wa Wajemi akasimama kuzuia. Kuzuia. Tunatapambana naye katika ulimwengu wa kiroho mpaka aachie maisha yako, maisha yetu. Tutapambana naye katika ulimwengu wa kiroho, sio maneno tu, sio maneno tu, ili tutapambana naye katika ulimwengu wa kiroho. Tunazama, tunaingia rohoni, mbingu. Mungu alishasema hayupo Mungu. Mungu anakuangalia uombe. Mungu alishasema uombe. Roho Mtakatifu anakusukuma, Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Sasa ikaonekana nani? Tunaambiwa hawa nyinyi ni wageni. Wageni hawatujui. Hatujasema ndio pikipiki, wanasema hawa ni wageni. Wanaambizana hawa ni wageni. Nyinyi ni wageni. Jamani, sasa hawa sisi ni wageni. Wanajibiana wenyewe. Ni wageni. Nikasema mimi ni mwenyeji, nilishakuja huku siku nyingi, ila sasa watu wamejenga jenga. Ndio maana naangalia mwenyeji wangu hapa anaitwa fulani. Tunamjua. Wengine wamekaa kwenye mti wamekaa. Wanaanza kumwita, wewe njoo, njoo wageni wako hawa, njoo. Kuja kuangalia anatokea yeye. Anasema jamani, mchungaji, mchungaji ni mganga wa kienyeji wa hatari yule aliyekaa kwenye mwembe. Hawa kumbe mtu amehama kutoka gharika ya hapa, nyumba yake nasikia ilikuwa pale. Sasa ameenda kule, amekimbia pale. Nikasema kumbe ameniona. Haleluya, Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Yaani wachawi wamejaa kila mahali, kila mtaa wameweka ndugu yao, kila mtaa wameweka mwenyekiti, wameweka sijui mtu gani. Wewe kama hutasimama katika roho, hutamtafuta Mungu katika roho kushinda, Mungu akusaidie. Sasa hivi sio madigirii walionayo, wameongeza viwango ambavyo sio vya kawaida. Tukaenda sehemu nyingine wiki hii, Mungu akanitia nguvu, nikaenda sehemu nyingine kumwona mtu mwingine. Ninafika pale, wamemwandikia kwenye simu yake, mchungaji, sisi tumetoka na ya huku, hapa tunaenda kukutana na kimbunga tena. Ni gharika. Tunafika sasa, mchungaji, hapa kuna uchawi. Mimi hakuna, yani kuna uchawi, kuna wachawi, kuna wachawi, kuna wachawi wa hatari. Wananiambia eti mimi ni mchawi, wala nikamwambia tulia, uonekane hivyo hivyo. Mimi pale kwangu anasema nione kichawi hiki. Walikuwa na watoto wake wachawi, washirika wangu na watoto wake ni wachawi. Ukienda hata nyumba huioni. Sasa kumbe mnatafuta nyumba yangu, yaani ni kichawi. Nikasema mimi tena mimi ni mchawi kuliko chochote, na ujaribu tena. Sasa wenyewe wamemwandikia message, wamemwambia message ile Wamemwandika wakamwambia tutakuua taratibu. Wakaweka na maneno yao na majina yao. Akasema mchungaji, hebu angalia. Nikamwambia hakuna chochote, mpaka wamesema hawana chochote. Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Toka kwenye ulimwengu ambayo unahitaji uingie kwenye ulimwengu wako, maana ulimwengu huu sio wetu. Ijapo tunakaa katika ulimwengu huu, lakini sio wako. Tambua hivyo. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 13.
Sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Tofauti za karama, bali Roho yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Amen. Tunaona kwa habari za Roho. Jumapili nilifundisha kwa habari, niligusia habari hii. Kumbe wote tumepewa kalama, tumepewa vipawa wote wote. Huyu ana karama hii, huyu ana hiki, huyu ana hiki, huyu amepewa hiki, huyu amepewa hiki, ili mwili wa Kristo ujengwe. Hapa ndipo mara nyingi nasema tena, unapomwona mtu anajidai hivi, jamani, sio wewe. Ukiona mtu anaanza kujisikia, ukiona mtu anajidai, ukiona mtu yaani, sijui neno gani niliongea hapo, labda amepewa karama tu ya uponyaji. Mama, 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 hey, mabega yakapanda.
Lakini kumbe umepewa. Mungu anaweza kaliondoa mara moja. Mwingine amepewa karama yani ya uponyaji, sijui ya uimbaji, sijui vipawa gani, sijui vitu gani, ili mwili wa Kristo ujengwe, mfaidiane nyinyi kwa nyinyi, mjengane nyinyi kwa nyinyi. Mungu akiangalia huko mbinguni anatikisa kichwa, anafurahi. Unaweza ukamfanya Mungu akatabasamu, akacheka. Haleluya, Bwana asifiwe. Yaani kwa kweli, hebu tufanye kazi ya Mungu katika roho. Tumika kama hutatumika tena katika roho. Kama wewe ni mwimbaji, imba kwa unyenyekevu, imba kwa kushuka, alafu Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Kila mmoja kwa karama yake. Nikijifunza kwa habari ya Yesu mwenyewe, mfalme wa falme, jemedari wa majemedari, Bwana wa vita, mwana wa Mungu, akakubali msalaba, akakubali. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, wakati yani Mungu anauliza nani aende duniani, nani aende? Kwanza akawaletea dunia hiyo hapo wazee, malaika wako pale, kasema tazama, nani anaenda? Nani anaenda duniani kumwokoa mwanadamu? Nani? Biblia inasema yani nusu saa wewe mbingu ikanyamaza kimya. Mateso, unaona jinsi utakayokutana nayo, unayaona mauti, kupigwa, kudharauliwa, kila kitu. Yani akasema, Biblia inasema akasema nitaenda mimi. Bwana asifiwe. Akakubali. Wana wa Mungu, tukiwa na umoja, tukiwa na roho moja, tukiwa na mshikamano, kanisa limepona. Bwana asifiwe. Kanisa na hiyo ndio Mungu analolitaka. Simnyoshee ndugu yako kidole. Mara tunaona karama zinatofautiana. Wewe unaweza ukawa na karama zaidi ya mtu mwingine. Mungu atusaidie, atupe hekima, tuendeje, tufanyeje, tutendaje. Lakini kinachotakiwa kwenye nyakati hizi za siku za mwisho, roho za Freemason tunayaona. Vijana wetu hatutaki ushoga kwenye kanisa letu, hatutaki ushoga. Akasema hata kama utaipata dunia yote, alafu ukiwa na Roho Mtakatifu, yani wewe unajionea, yani mama, yani mtu anaweza akakwambia kitu cha kukuambia ukaona right, angejua huyu. Yani yeye anaweza akawa anasema akakuhurumia maskini, anaweza akawa na wewe unamhurumia, yeye anakuhurumia. Huyu jamani, binti kama huyu anaacha kula dunia, anaacha kula dunia, kula maisha, na wewe unafanyaje? Unamhurumia. Kwenye maisha huko kuna nini? Tujitunze, tumtafute Haleluya, Bwana asifiwe. Jitunze, jitunze, alafu mwambie mimi nakutaka, Roho Mtakatifu nakutaka. Roho Mtakatifu ni mwema, atakusaidia na atakwambia hapa ndipo au hapa si. Magonjwa jamani, mama yangu hapa, mama yangu mtumishi wa Mungu, Mama Sema, hivi asingekuwa na Mungu, hivi asingekuwa na Mungu, hivi tungesema nini? Mnamsikia yuko hamna na anakataa. Naipenda imani ya Mama Sema, anasema sitaki kufa. Nilikuwa na bibi yangu alikuwa na miaka kama 90, mzababu. Wewe mwambie kufa, atakuchukia. Miaka 90. Mwambie lakini bibi umezeeka. Anajua kama umezeeka, maskini usizungumze habari ya kifo. Tunatamani kabisa, yani hapa, yani natamani nirudi kwenye miaka, nirudi kama mabibi zangu hapa, nikimbize Injili, nimteketeze, nimharibu shetani, nimwambie yani umechelewa. Mwanangu pale amesema Rusi huka aliko kuna kijana wetu alipelekwa kule dokta, wakawa wanaombea ndani, walipigwa mawe mpaka ile nyumba wakaivunja. Waliagiza ndege, waliagiza ndege na mwingine wakamkatakata. Kwa hiyo wanataka yani, anasema kuna nini? Kuna makanisa ya Roma. Hayo ndiyo unaona. Lakini injili kama hii ya kuharibu madhabahu, ya kuharibu nguvu za giza, ya kuharibu mfalme wa shetani, hawahitaji. Maana majini hayawezi kufanya kazi, mambo yao hayaendi. Kwa hiyo hawahitaji kabisa. Wale vijana walikuwa ni madaktari, walipigwa moja, walimpiga mawe mengi, yaani ilitumwa ndege mara moja kwenda kuwachukua, lakini damu zao zilimwagika sana. Lakini uje uone watu walikuwa wanakuja usiku, walikuwa wanakuja usiku kuombewa, kila wakimwekea mtu mikono na mitoto na mama na baba wanapinuka. Walivyopata habari wakasema, ho, hao wameingia na kwetu. Lakini ipo siku hakuna anayeweza kuzuia Injili. Bwana asifiwe. Hakuna anayeweza kuzuia Injili. Wametuzuia sisi hapa. Wamezuia. Akasema tena mwanamke, jamani, eti mwanamke naye eti amekuja. Mimi sio mwanamke, mimi ni mwanamke, lakini ndani yuko niko ambayo yuko simba wa kabila ya Yuda. Haleluya! Yani watazame wengine wanasema siku hiyo wanasema jamani, mwache huyo mwanamke huyo, mwache. Sisi wanawake tunawadharau. Kamwambia tena atakupiga. Niliwaambia vijana, nikamwambia niachie, huyo ni saizi yangu, mimi nampiga tena kwa makofi, niachie. Lakini Mungu wangu, usiku huo huo akafariki saa 10. Nawaambia wakina mama sema, mama sema mwende, mwende jamani, nawaambia mwende kwenye msiba jamani, nini. Halafu huruma jamani ikanishika jamani, kasema lakini Mungu ingefanyaje jamani, jamani. Akafa yule kijana, akamwacha mwanamke.
Na wiki 2 nikajitoa mhanga, nikaenda nikaambiwa, jamani, yaani ile ajali ikaisha. Mungu anatengeneza ushuhuda. Mungu anatengeneza ushuhuda wako kwa hayo unayoyapitia. Mungu anatengeneza ushuhuda. Bwana asifiwe. Wala usikate tamaa, wala usirudi nyuma, wala usikengeuke, wala usiwaze kwamba, yaani Mungu anatengeneza ushuhuda wako. Kwa hiyo Bwana wa Mungu, tumuhitaji Roho Mtakatifu. Nina mambo mengi mengi, hili ni somo pana kuhusu habari ya Roho Mtakatifu. Walihubiri Injili, walihubiri Injili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bila nguvu hatuwezi chochote. Tuko kwenye kipindi tunahitaji kuombea kanisa, tunahitaji kuombea mabinti zetu, tunahitaji kuombea vijana wetu, tunahitaji kuombea watoto, tunahitaji kuombea ndoa. Ndoa zimeharibika, watoto wetu wameharibika. Haya bila kukaa vizuri na Mungu, wanafikiri nini kitatokea? Kaa vizuri na Mungu, muombe Roho Mtakatifu. Nafanya kazi yako kwa uaminifu kwa Mungu. Kazi yako ilinde, ndiye itakayosimama siku hiyo. Kazi yako uilinde, uipalilie. Yaani mwambie Mungu, wewe ni mwimbaji, wewe ni muombaji, wewe sijui ni nani, wewe ni kitu gani, ilinde, maana Mungu ndicho. Kamwambia Musa, una nini? Akamwambia nina fimbo. Piga maji, bahari ikapasuka, wakapita. Mungu anakuuliza una nini? Bwana asifiwe. Mtumikie Mungu bila ukata tamaa. Muombe Mungu, muombe Roho Mtakatifu, atakuponya. Tungekuwa tumekufa jamani, tungekuwa tumekufa, lakini sijui wanajisikiaje, lakini wanakujua kwenye ulimwengu wao, wanakufahamu, wanajua. Hivyo hivyo ulivyo, simama na Mungu, tusimame. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Mwokozi wa watu wote. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa watu wote.
wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Jehova wa watu wote. Unatupenda Jehova, unatujali.
Unatupenda, unatujali.
Wewe ni Mungu Mwokozi wa watu wote. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu wa watu wote.
Basi weka mkono wako juu. Mungu akubariki, kubariki sana. Tamani kutembea na Roho, tamani kuomba, tamani kuishi na Roho. Kanisa likija kunyakuliwa, wale ambayo wako rohoni, yale ambayo wewe unaishi na Roho Mtakatifu, ndio atakayekuwa wa kwanza kuchukuliwa, ndio atakayenyakuliwa. Maana ni smaku ile ni smaku, ile ni smaku, yaani ni parapanda inalia, maana Yesu hatashuka ardhini, ila wafu watafufuliwa. Waliomo makaburini kwanza watatoka kwanza, watapewa watatoka na miili mpya, na sisi tulio hai tayari tunabadilishwa, Mfalme, wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni mtu wa matendo, wewe sio mtu wa kutishwa kwa chochote. Roho Mtakatifu akiwapo ndani, wewe ni zaidi, sijui niseme nini, lakini wewe umebeba Mungu asiyeshindwa kamwe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, tulikuwepo tangu asubuhi, tangu maombi tulikuwepo, ibada ya Sunday school tulikuwepo, kusifu na kuabudu tulikuwepo, kuhusu habari ya neno tulikuwepo. Bwana, asante kwa ajili ya watu hawa, ni wa thamani mbele zako Bwana, ukawalinde ukawatunze katika wiki tunayoianza. Mungu kawalinde kawatunze katika wiki hii tunayoianza, kawalinde na maadui, kawalinde na nguvu za giza, kawalinde na wachawi, kawalinde na falme za baharini, kawalinde na nguvu za namna zote katika jina la Yesu. Kawalinde na wakuu wa anga, kawalinde na wakuu wa namna zote, wa nchi kavu, waponye Bwana wachawi wanaotembea ardhini. Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu, roho mbaya juu ya watoto wetu, roho mbaya juu ya uchumi, roho mbaya juu ya ndoa, roho mbaya juu ya wana wa Mungu, Bwana nazikemee kwa jina la Yesu. Roho mbaya zinazowaingia vijana wetu, mabinti zetu, roho za uasi, Bwana na kukemee kwa jina la Yesu. Tunamtaka Mungu, tunamtaka Roho, tunamtaka Yesu, Bwana wa majeshi. Yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima. Katika wiki nzima ukawalinde watu hawa, ukawaponye. Malaika wa Bwana atembee akafanye kituo. Roho Mtakatifu, leta haja za watu hawa, leta haja, fungua milango kwa mabinti, kwa vijana, wape haja ya mioyo yao, ukawalinde na roho mbaya za kichawi kwa jina la Yesu. Wachawi kwa majina yao tunawasukumia mbali, majini tunasukumia mbali, falme tunasukumia mbali, wakuu wa giza, wakuu wa anga tunasukumia mbali, magonjwa tunasukumia mbali, mateso kwa jina la Yesu, roho za kutojiamini tunasukumia mbali, roho za kukata tamaa kwa jina la Yesu hazitasimama juu ya kanisa la Bwana. Tunasambaratisha, tunatambua kwa jina la Yesu, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunazikamata. Mungu wa siku, ingilia kati. Roho Mtakatifu ingilia kati. Yesu ingilia kati. Agiza malaika walinde watu hawa, walinde watoto wao, walinde kazi zao usiku na mchana. Tembea, tembea Yesu, tembea, linda wajawazito, tembea, linda wajawazito, tembea, linda wajawazito kwa jina la Yesu, linda wajawazito kwa jina la Yesu. Mungu, linda watoto na binti zetu, kawaonekanie Bwana wa majeshi, wenye haja ya kuolewa wakaolewe, wakaolewe, wanaume halisia, wanaume wazuri kwa jina la Yesu. Tunawaita, tunawaita kutoka mashariki, kaskazini, kusini na magharibi, kwa ajili ya mabinti zetu, kwa ajili ya vijana wetu, wapate wanawake sahihi kwa jina la Yesu, wapate wanawake sahihi kwa jina la Yesu. Mungu, wewe unayepasua miamba zaidi ya miamba, tunakushukuru. Ndani ya wiki hii tunaendelea na maombi. Ndani ya wiki hii Bwana Yesu, wasiokuwa na chakula wakawe na chakula. Tikisa Bwana katika jina la Yesu. Hagai 2 inasema tuwe mashujaa, tikisa fedha na dhahabu ni mali yako, wakale mema ya nchi, wakawe na amani, wakawe na kicheko ndani ya wiki nzima maisha yao. Tunakataa taarifa mbaya, taarifa mbaya, taarifa za kukata tamaa, taarifa za kushindwa, toka kwa jina la Yesu. Mungu asante, ulikuwa pamoja nasi, umetufundisha tangu asubuhi. Nasema asante. Tunarudisha sifa na shukurani mbele za kiti cha enzi. Tumemaliza ibada yetu. Mungu nalibariki jina lako, ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tuseme amen.